Moja kati ya vigezo ambavyo vinatumika kwenye kupata mshindi wa BSS ni kura kutoka kwa mashabiki, lakini vile vile kura kutoka kwa majaji. Na jana tuliweza kupata top 5, ambapo kwenye top 5 hiyo moja kati ya watu ambao wametoka na kuumiza mioyo ya watu wengi alikuwa ni Hamisi. Na mashabiki wengi wakisema kwamba we want him na kura zetu zinaonekana ni nyingi kuliko za majaji. Kwa hili unalizungumziaje na unajibu gani la kuwapa wale ambao wanasema kwamba Hamisi ameonewa na alitakiwa kuwa kwenye top 5? Because that's how the majority judge and that is how they say.
Exactly, that's not true. Sisi judges tuna percent kubwa sana kushinda voters. It doesn't matter hata mpige kura milioni 5. Sisi tuna 60%.
Oh.
Kwa hiyo zitatushindaje sisi?
Okay. So
Sisi tuna 60%, wapiga kura ni 40%. Kwa hiyo wapiga kura wakiendana na sisi, yani kura zina matter na sisi tuna matter. Lakini we have 60% ni majaji, 40% ni kura za wananchi na mitandao na vitu kama hivyo. Kwa sababu in so doing sisi judges tunaona mtu anayejua kuimba na anayefaa kwenda pale. Na tuna way out, tunakuwa tunaangalia kura za wananchi. Mara nyingi wananchi ambao wanapiga kura tunajikuta tumeenda sawa kabisa, na tumekuwa tukienda sawa kabisa.
Ah, hongera sana kwenye hilo.
Yes.
which is really cool, yes.
Yeah, kwa hiyo Hamisi alipokuwa amefikia palikuwa panamtosha, na wenyewe ambao wanasema hivyo pia wanalijua hilo na wameliona, na aliendelea kuwepo. Uzuri wa kuimba, if you can you can, hauwezi kufake it.
Yeah.
Lakini kuna mtu anaweza kuwa anaimba, anajua kuimba vizuri sana, na mwingine pia ana nyota, watu wanampenda au wanamuonea huruma. Lakini platform aliyokuwa amefikia Hamisi pale alipokuwa amefikia palikuwa panatosha, na watu wengine walikuwa wameshaona.
Sana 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 sana.
So he went, he went, he went. Hamisi ana miaka 18, atarudi mwakani amesema, na atafanya vizuri I'm sure, kwa sababu kidogo amejifunza, ameona. Wengi wako pale walishashiriki zaidi ya mara moja. Ruksa.
Yes.
Kwa hiyo yeah, sio hakuna mtu ambaye anaweza kuonewa. Hata ukiplay sasa hiyo video uliyoona jana, we mwenyewe utaniambia kwa kweli hapo palikuwa panatosha.
Ilikuwa ni huruma kama kauli ya Master J.
Sema unajua madam bana.
Na kujua anajua, ila that was the limit.
Okay.
Sema unajua madam, mara nyingi nimekuwa nikiona umekuwa uko karibu sana na machozi hivi. Waga najiuliza madam, nini hasa ambao waga kinapelekea yote haya kutokea?
She's a mother.
Huwa ni kwa sababu gani?
Mimi leave alone being a mother, mimi ni mtu ambaye naelewa mtu akiwa anahitaji nafasi fulani katika maisha yake. Mimi nimepitia vitu ambavyo I needed kama wao, yani sometimes I just need this opportunity or I need this nafasi.
A comforter.
So I know mtu ukiwa mimi nina experience ya kujua how you huyu mpaka anaimba mpaka anafanya hivi, kwa kumwangalia hivi how much they want this, because I've been in that kind of position, like how much I want to do this. Afu mara mtu anakuambia hauwezi au huwezi kufanya. Inauma fulani hivi, especially kama you've been through certain things whereby you needed a chance to show what you can do for the world and then you are rejected. Kureject ni kitu, kuwa rejected ni kitu kigumu sana, lakini kwenye maisha lazima kitokee every now and then. Kwa hiyo nakuwaga nimejiwekea mi hisia yangu kwa, kama ningekuwa mimi, how I would feel.
Iko tofauti.
So yeah. Well,
I guess that's all about humanity. When a person is human, he or she can feel what that person is going through. Okay.
yes.
Lakini at the same time, Madam Ritha, wewe ni moja kati ya watu ambao, first of all, you're a public figure. Lakini at the same time ni moja kati ya watu ambao unasadikika hujudge kutokana na kitu fulani. You know what you want into a person. Yani there is something that you are looking ambayo judgment yako wewe mara nyingi huwaga inaonekana hujamuonea mtu. Like mpaka Madam Ritha amesema hivi, mimi ni nani nipinge? Majority of your comments are like that, tofauti na majaji wengine. Lakini to cut a long story short, kuna wasanii wengi wakali, wakongwe. Lakini kwa nini kwa BSS ya mwaka 2019 mkaona mumchague Lady Jaydee pamoja na Dully Sykes wawe majaji kwenye BSS ya mwaka huu? Ni vigezo gani ambavyo mlikuwa mmetumia kama majaji?
Lady Jaydee ana experience sana kwenye mambo ya muziki na anakubalika sana, ni legend fulani hivi. Yani hakuna mtu ambaye amemfikia Lady Jaydee katika wasichana sasa hivi. Sawa, in different ways, lakini bado hakuna mtu amefikia fame ya Lady Jaydee alishawahi kuwa nayo na alionayo. Yani she will die with it. Yeah, so experience yake, So is Dully Sykes. On top of that ni watu ambao kimziki wako kwenye industry for the past 20 years. Hiyo inatosha tu. Wamekuwa kwenye mziki 20 years, wanaelewa mikiki mkiki, yani been there done that. Kwa hiyo hata mshiriki wa mwaka huu akisimama akiona Dully au akiona Lady Jaydee na wakiongea kitu, yani tu kuwaona peke yake it's inspiring. Kuwaona hivi na macho yao, kwamba wameweza kuwepo kwenye industry for the past 20 years. Watu wanakaa miezi mitatu wana give up, wengine mwaka mmoja wana give up. These wapo wanaendelea kuwepo. So ilikuwa ni kitu ambacho kimewafanya washiriki wa mwaka huu kuona kwamba ni kama vile mimi unikutanishe na star wangu naimpenda. Kwa hiyo it was something for them, and also walikuwa wanapata wanaamini watu hawa wanasema nini. They are standing for what they know, our new judges, yeah. Yeah.
Ilikuwa kitu poa sana. Niliona pia hata Rayvanny pia naye alikuwa judge, au sio? Tumetoka mbali sana madam, unajua kuanzia kwenye analogia kule mpaka sasa hivi digitali. Ama mabadiliko ya kiteknolojia yamesaidia vipi kukuza content za Bongo Star Search?
Niseme imesaidia sana. Zingatia sisi tulivyoanza Bongo Star Search, kulikuwa hamna hata Facebook, kulikuwa hamna hata Google. Yani lakini tukatrend sana, watu wakajua show bila kupitia mambo ya social media. So na imagine kama tungekuwa tunaanza sasa hivi, how big it will be.
No.
Yeah, kwa sasa hivi niseme ukweli inatusaidia sana, as in show yetu imekuwa ikitrend for the past 2 weeks as a number one show, na viewership tunaonwa na dunia nzima kupitia YouTube. Tuna app, tuko kwenye app sasa hivi. I think the viewership is big, which is gonna make the sponsorship bigger.
Unaiona hela hiyo. Sawa sawa. Sasa kesho ndo finali, si ndio? Unalipi sasa la kuongea na Watanzania kuhusiana na siku ya kesho?
Kesho ni finali, niko excited tena niko sad, yale yale tunaenda kuambia watu wengine waende nyumbani.
Yeah.
So sad.
Kwa hiyo kidogo niko nervous, lakini tutakuwepo pale Arena sijui, Masaki,
Next door.
Next door.
next door. Gate zetu zitafunguliwa kuanzia saa 12:30, itakuwa ni red carpet.
Okay.
Tunakuwa live kwenye Star TV Swahili ambayo inakuwa beamed kutoka Beijing and all over the place. So itakuwa ni show moja kali sana, tumejiandaa vizuri, tulikuwa na muda wa kujiandaa vizuri, tuko excited, tuna washiriki watano ambao mliwaona and they are very very good. So proud of my judges. Kwa hiyo mimi nawasihi tu watu ambao itakuwa ni holiday kesho, so mje pale, mvae vizuri, piga ma red carpet nini na nini.
Mpendeze.
Yeah.
Tunaanza na hii afu tunaenda kwenye Christmas, eh.
Yeah.
Kwa hiyo mtokee pale mpendeze. Kuna tickets za 20,000. Arena kama unaijua, you can, wherever you're sitting you'll be watching very well.
For real.
Full AC, kipupu hatari sana pale. Kwa hiyo pale kuna ticket za 20,000 ambayo ni ya kawaida, kuna ticket za 50,000 ambayo ndio VIP, then kuna VVIP ambayo ni 100,000. Unapanda kule juu unakuwa unaangalia kwa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo tiketi zingine, tiketi zinauzwa pale pale, pale nani, kwenye hall penyewe. Ukitaka pale unaenda pale na maduka yote ya Star Times huku, nani, what do you call this, Abamaga hapo, anywhere kuna shop ya Star Times, unaweza kupata hayo maticket. Kwa hiyo ngoja niangalie sehemu moja nyingine ambayo iko karibu na nyinyi hapa ili mnaambie ma girlfriend zenu na ma boyfriend zenu waende
Yeah. So wakati madam anaendelea kuangalia, au sio?
Haya.
Swali langu lingine ni kwamba Bongo Star Search za kipindi cha nyuma kidogo, kwa ambao tulikuwa deep kufuatilia zaidi, tulikuwa tunaona international artists wanatoka nje, wanakuja, wanaperform nini.
Yeah.
This time around ni surprise ama ni aje? Maana nimeona performance ya Dully, nimeona performance, kutakuwa na performance ya Ruby. Labda tuna nani mwingine pale?
Sikiliza kaka, hivi umekuwa ukifuatilia vizuri hii slogan yetu inasema kinyumbani zaidi.
Ah, okay.
Ala.
Bongo.
Ebo?
Nilikuwa nataka kujisahaulisha hiyo.
Eh?
Sawa sawa.
Ngoma na yeye.
Ngoma ina yeye kinyumbani zaidi.
Mbali zaidi.
Sasa tunaanzaje kubadilisha vitu tumejitengenezea sisi wenyewe?
Kinyumbani zaidi.
Eh?
Lakini hawa unajua wasanii watapata experience kutokana na international artists, not bad, lakini mzuka sana.
Hivyo watu siku hizi hawafanyagi hivyo. Hapa sasa hivi tuko vizuri. We are tuko vizuri, hatuhitaji kupoteza hela.
Tuko vizuri.
Unaweza kuleta msanii lakini kumbe watu wanapenda msanii huyo. So for now tukibadilisha hii slogan ya kinyumbani zaidi next year maybe hapo tunaweza, lakini for sasa hivi yani hii ni kinyumbani.
Itachanganya kinyumbani la.
Tunasepa na mapinduzi ya kidijitali. Ni katika mzao wa kwanza wa nyumba ya burudani kiganjani mwako. Muziki
The streets are on fire.
umehamia penyewe kwa ujio wa +255 Global Radio, radio yako kiganjani mwako.